Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Raila, why die in India?
Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote wa.
Kuna mwenye alikuwa na insist ati baba atakufa lini, ati akufe. Aya, baba ashakufa sasa. Umegain nini kwa kifo yake? What have you gained? Na nini ulikuwa unataka yenye ulikuwa una insist akufe? Tuambie tuko.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifili.
We love you so much, Baba. We love you. But you lied. You said you are coming back. You lied. You told me you are coming back by Friday. You never lied, but this one you lied. I love you, Baba.
Yeah, Honorable Phyllis Bartoo, sorry, we share in your pain, Honorable Fatuma.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.
Did you notice Sifuna alikuwa na orange t-shirt jana tangu alienda kwa Baba Karen mpaka alipopanda ndege ya kwenda India alikuwa na that orange t-shirt. While everybody in the morning I saw they were in suit and ties, yani they took their time to prepare themselves. But Sifuna, according to me, I saw that he was really hurt. Like his heart was bleeding for Baba. Hata kwa ndege nilikuwa naona watu wakipiga story bado analia. Like I felt for him. In the line of duty, you'll notice that there are people who are connected to you by virtue of work. Ile wanapata kwako, ile relationship mko nao kwa kazi. But there is that one person or two mwenye ana relationship yake haiko hata kwa sababu ya kazi. Yani you can relate kwa kazi because that person anakuvalue, anakuadmire, anakupenda. That is exactly the thing I felt about Sifuna. It was not about what he's getting from Baba. It was about a connection of like a son and a father. Aki, I felt for that guy, by the way. And when you lose someone close to you, you feel the pain. Yani niliona that guy was feeling the pain. That is my opinion, though. I don't know how you felt about it, but we pray for him. And everybody who is really in pain because of Baba's loss. Because I know a lot of them are there crying kwa sababu wanajua kitu ya kwanza, nomination hawapati ng'o, wanajua ticket hawapati ng'o, wanajua election hawapati. Lakini kuna wale wana feel like the true sons. Hayo tu kwa sasa.
Muhindi amekasirika. Ndio hiyo Muhindi amekasirika. Muhindi amekasirika. Ndio hiyo Muhindi. Muhindi. Yule Muhindi. Si Mwarabu, ni Muhindi amekasirika.
So guys, I'm not a political person and you are entitled to your own opinion. But it's so weird and gross and stupid ukiona mtu ako hapo anaanza kutusi mtu mwenye amefanya a lot for this country. Let's be honest, Raila is a hero. Most of you came to know of politics kwa sababu ya Raila. Mbona tudanganyane? Imagine wewe hapo na kichwa chako kama pancake na vidole kama fries. Uko hapo una type na kuchat vile Raila was a bad person. You are entitled to your opinion, hatukatai. But at least look at the good side of this guy. Do you know how hard this guy has fought?
Unajua vile Raila ameng'ang'ania hii country. To be honest tu. Let's be honest. How many things he's done? We babu yako mwenye ako 70 years sasa anafanya nini? Shosho yako mwenye ako 70 years anafanya nini saizi? Okay? People who are 70 to 80 years wenye wako kwa familia yako, what have they done? Let's be honest. A lot of people used Raila to be where they are. Be it watu wenye walikuwa wanamchukia, be it watu walikuwa wanampenda. Let's be honest. Kama ulikuwa unataka kupanda kisiasa, ilikuwa lazima unaongelea Raila vibaya. Na kama ulikuwa unataka tena kupanda kisiasa, ilikuwa unaongelea Raila vizuri. So either way, it was a win-win situation for you. So wherever you were in Kenya, ilikuwa ukiongelea Raila, be it negative or positive, lazima kuna mass following ulikuwa unataka kupata. And you tell me that this guy hakuwa na nguvu, that this guy never shaped the politics of this country. Let's give this guy flowers. If you don't appreciate what he's done, okay, at least respect what he's been through. Wewe ufungwe hizo miaka zote na hujakuwa tried, ukae jela all that while. Doesn't matter what you did. And then urudi tena kwa siasa. You lose 5 times but you keep on trying. Msee, nani anaweza fanya kitu kaa hiyo? Eh? At 70 years huyu msee alikuwa kwa streets. Ana support watu wengi. And then once mwili yake kaanza kukataa, as a human being at times unajua, you know when to exit the stage, unaona? Kuna wakati unaona imeshindikana. And this guy ni probably he knew that his time imeanza kufanya nini, collapse. And that's why akaamua, hey mazee, than mimi kuachana legacy ya kugombana na kupigana all through, how about I just join yeche watu wangu pali pazuri. Most of you mkamkejeli, mkasema vile amenyamaza, but behind the scenes hamjui this guy probably is sick. This guy anakapitia. He's been there with you through and through. Tangu zaliwe most of you mnajuanga tu Raila, Raila, but you don't know what he's been going through. So let's give him his flowers, eh? Apate a proper send off aende mse. Hii mambo ya kubweka bweka hapa online na kuongea maneno mingi, kuongea negative things, yet hata wewe pia utakuwa kwa the same same route one way or the other. Mzee, tupunguze tu, eh? Let's learn to appreciate some things, eh? This guy was a great person. He was and he is still a hero, okay? So tuache maneno ya propaganda. Any person anaongelea Raila nonsense, ati sijui anabonga this, anabonga that. See, that guy was an amazing person. Through personality, through whatever he did. Kila mtu anakuanga na flaws. Wewe tukianza kukuchambua one by one, unafikiri uko perfect. You are much worse. Na hauko kwa limelight. Okay? Let this guy rest in peace. He was an amazing person. He was a dad. That's why alikuwa na mass following. Mlikuwa mnashangaa anatoa hizo crowds wapi? Because alikuwa na kitu kwa akili. So tuache kubonga, kuyap yap maneno mob for no reason. Let's respect this guy. Let's give him his flowers. Acha rest. All right? Talking bad about the dead, haiwezi kuincrease anything, okay? Haiwezi lipa rent yako, haiwezi fanya anything. We all know. Kila mtu anakuanga na flaws. Mimi as long as mtu alichangia, okay? This Kenya ikuwe pale ilikuwa, acha nimpatie respect yake. No matter what he did later on, no matter what alideviate, as long as alichangia Kenya ikuwe place iko saizi, msee, acha tumpatie flowers zake. Let's respect him. And I respect that guy. He did a lot. Politics ni politics. Na hakuna politics safi. Never. Once in a while utajipata on the laws, utajipata pabaya. Okay? But anyone who's tried and shaped, mtu amejali wa Kenya once in a while, msee, patie huyo jamaa flowers. All right?
Wajaluo tumewavulia kofia. Nimewatolea kofia. Mapenzi kama hiyo hatujaiona. Sisi hatujaiona mapenzi kama hiyo. Hatujaiona mtu ameaga dunia. May his soul rest in peace. Baba Raila Amolo Odinga. Lakini Wajaluo, ODM fraternity, tumewavulia kofia. You guys, hatujaiona kitu kama hiyo.
So the Indian doctor said Baba had diabetes, hypertension, CKD, and DVT. So let's look how what this means for your heart. Diabetes, high blood sugars ina affect your blood vessels. Hypertension, on the other hand, ina weigh a lot on your heart, so heart yako inakuwa overworked. Chronic kidney disease ina affect how fluids are balanced in your body, so the fluids and also the salt. DVT, deep vein thrombosis, a clot has formed on your leg. Ikikuwa dislodged, inaweza enda kwa your heart, inaweza enda kwa your lungs, ama iende to the brain. So imagine hizi vitu zote on one person. Hata kama you are the strongest man, it becomes a lot for the body to handle. So when doctors talk about living a good lifestyle, living a healthy lifestyle, it's not health talks. Drinking water, hydrating, exercising, checking your blood pressures, checking your blood sugars, they all mean a lot for your heart.
My friend, sijawahi ona mwili wa marehemu inafuatwa jinsi mwili ya Raila inafuatwa tangu imeletwa Kenya.
Kuna kitu kwa Kijaluo inaitwa juogi. Yaani nguvu inaingia watu. This guy still commands people with his powers even in his death. This guy was a king.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.
Nenda, vita umeimaliza.